Lelelele.
Wewe, naongea na wewe.
Hey, shush, pole pole. Shush, pole pole.
Nilikwambia je maneno ya hii simu? Nikwambia nikiingia kwa hii nyumba unaweka hiyo simu chini.
Naongea na marafiki zangu.
Marafiki zako ndio wako muhimu kuniliko. Mama yako alikuambia vile nifanyia ndio aende university. I will deal with you. I will do the same.
Sasa shush imefanya nini?
Mshindi wetu wa shilingi 200,000 ni Mary Benson. Endelea kujaribu na bahati inaweza ikawa yako hapo kesho.
Hiyo ingekuwa yangu. Hebu enda uniletee simu yangu kwa bedroom haraka mara moja ni.
Kongoi kwandanyo. Wewe, matirebeni ko. Kongoi Jehova, kongoi kwandanyo, kongoi Jehova, kongoi Jehova.
Eh? Aya, kariwe.
Ya, atiriri. Kayo wira wagiririe atia uyu?
Ah, biashara najaribu. Karibu keti.
Asante.
Naendelea vizuri, sinashukuru Mungu.
Nimekuja hapa na vitu mbili.
Eh.
Sikuona wewe Sade.
Unajua niliona nikiendelea kufunga funga business yangu. Hii itakwisha na unajua Sunday ndio wateja wanakuanga wengi.
Kumbuka Mungu utoe tithe.
Sawa, nimesikia.
Kitu ya pili. Unajua ule Mary, ule rafiki yetu ule tunaenda kaka nini chama na yeye. Ule mweupe mfupi anasikanga nywele musundu.
Mary. Mary ule anaishi pale karibu na nini na ile duka iko pale supermarket.
Ndio huyo.
Eh.
Amekula shilingi 200,000, angalia vidole.
200,000.
Radio imesema na hata akanitumia message kwa hisi.
Wa!
Huko ni tu alililili, hakuna kitu ingine.
Wa!
Hiyo tu. Amefurahi sana.
Nakwambia si amepata bahati.
Amepata.
Wewe hujawahi shinda?
Sina samani 5,000, siku ingine nikashinda 1,000, sijawahi shinda zingine.
Mimi nimeshinda elfu ngapi? 50,000. Unaona? Na nikashinda ngapi? 2,000.
Na huku niambia.
Kwani mtu akishinda tu lazima aende akiambia kila mtu nimeshinda, nimeshinda? Na nikuulize, kwani wewe unachezanga na simu ngapi? Unajua mimi sichezangi na simu moja. Ona, mimi hucheza na hizi zote. Unaona hizi? Naweka 100 hapa. Hapa, naweka ingine 100 hapa na hapa. Hii isiposhinda najua itashinda. Hii isiposhinda najua itashinda. Unaona hii? Hii ndio ilishinda 50,000. Na hii ikashinda 2,000 shillings. Sasa wewe, kwani uko na simu ngapi?
Mimi nashinda sanga na hii asubuhi tu na saa zingine huwa nasahau.
Unacheza tu na moja. Enda utafute simu nyingine. Unasikia? Ndio moja ikikataa kushinda ingine inashinda. Enda utafute simu.
Nitaenda kununua saa hii. Ni wapi unanunua wapi simu hapa karibu?
Ah, enda pale kwa Peter. Unaona Peter ule wako pale ule anatengenezanga simu. Enda hapo atakupatia simu.
Ataniuzia simu mzuri ama itaniletea maneno?
Eh. Peter ni mtu uza simu mzuri. Hata hizi zote nimenunua hapo. Wewe enda kwa Peter atakuuzia simu.
Sasa niende huko ninunue nikuje tubaduke baduke hapa mara moja.
Eh. Enda ununue. Enda ununue alafu ukuje uniambie.
Mara moja.
Sasa hii ni nini sasa? Jehova. Kiptayat Jehova, nee chu koywa setaniandani iman. Koibenon rabinik biik akokonon ketik buch chemomi kiy.
Jane!
Shush.
Kuja kuja haraka, kuja kuja kuja. Nimenunua simu mpya. Saa hii nimenunua simu. Nimenunua simu.
Hii ndio simu mpya. Iko wapi box yake? Umeinunua wapi?
Nimenunua huko kwa duka ya repair.
Pesa ngapi? 150.
Hii sio mama yako amenunua, ni mimi, ni yangu.
Hey, pole pole.
Hii ikianguka ingine imepata.
Na wewe pia tutakula pamoja. Kila mtu akula yake yake.
Hiyo idea ni poa, Shosh.
Niwekee namba hapa.
Namba?
Niwekee namba.
Haina shida, usijali. Nakuwekea tu sahi. Haraka haraka. Lazima tuomoke. Mimi sonko hapo, kagari hapo. Shosh.
Lazima tuikule. Hiyo pesa nimesema lazima tuikule.
Lazima tuikule.
Hiyo lazima.
Hello. Niaje Mtunguyas? Sasa siku mob. Umenitupa. So niko na form. Ka form kamejipa, kamenyoria. Sasa iko hivi. Nataka kutumia namba fulani. Saizi tu ka standby. Wewe usijali. Saizi tu. Haya. Poa.
Nakuulizaje? Mtunguya ni nani?
Rafiki yangu.
Umemuita nani?
Mtunguyas. Mbaya sana.
Mtunguya ni kusema mtu wangu.
Eh?
Unazikanda tu hivyo.
Huwa sikandi unga. Ai, labda wewe ndio utakanda hiyo siku.
Ai, sitaka kuwa ngure.
Habari yenu?
Real investor mwenyewe.
Entrepreneur mwenyewe. Shamba si shamba.
Na unahema kwani unakimbia? Si leave yake ilikuwa 21 days.
Mimi hata nashangaa kwani umekuja kugrab huku pia ama nini?
Kwani umerecalliwa? Ah, but kwa hii job yetu hiyo ni kitu kawaida, unaweza itwa wakati wowote.
Tutaenda kumshika, mnaenda tumshike huyu mtu ama hapana?
Do not use that tone on me. Know your place. Maybe utumie hiyo tone ukiongelesha Hamdan, but not me.
Tunaenda kumshika ama hamwezi kunisaidia?
Relax bana, sawa, jicompose. Unajua mimi hata nashangaa huyu jamaa, sijamwona akikasirika hivi. Ni nini mbaya kuruka ni mbona una jam jam hivi?
Okay.
Eh?
Angalia. Hii ni nini? Hii ni nini?
Ya Ni nini hizi?
Hii ni nini? Eh? Hii ni nini?
Hebu by the way unachafua occurrence book.
Eh? Hii ni nini? Imagine niliambia mtu anipatie seedlings. Aniende nipande Seedlings, nimeambia anipatie seedlings.
Seed what?
Unasema shilingi ama nini?
Nimesema seedlings, yani mbegu ya avocado niende nipande.
Oh.
Akanipatia vijiti.
Unasema seedlings.
Eh, hiyo seedlings hiyo.
So unataka tufanye nini?
Tuende tumshike huyu mtu. Hii ni madharau gani? Na amechukua elfu mbegu yangu mbili. 2,000.
Unajua procedure vile inafanyika hapa ndio tukashike mtu.
Sasa pesa ni pesa ya mafuta ama ni pesa ya labor?
Hamjui sisi ya mkulima.
2,000 kwa heka mzima.
Amechoma tena fare ingine kutoka ushago mpaka hapa. Tukuje tushike mtu. Fanya hivi eh. Huwa tunasema do not burn your bridges. Siku ukichukua leave ukienda home, ulitupatia msomo. Ukasema maafisa wako na mbaya, hawana focus, hawajui maisha, hawajui vile wanataka kwa hii life. Now you're back, unataka sisi tu ndio tukusaidie. I beg to withdraw from this case.
Kuomba omba ongo tu.
Sita handle hii kesi. Please.
Mnataka nifunge jela?
Fanya tu hivi, pambana na hali ya.
We kama Utanienda tumshike huyu mtu ama hapana?
Wacha wafugaji wakae wafugaji.
Kwani ni nini hujasikia?
So ni afisa kama sisi.
Yes.
Enda arrest huyo mtu, deal na yeye kisheria.
Unataka nilete kama maiti?
Na usitutishe.
Okay.
Usitutishe.
Na ngoja niwaulize. Avocado ikiiva, mnataka?
Staki.
Mimi ikiiva unaleta kama kawaida tu.
Ole wenu.
Uletewa.
Halo. Huyu ndio Celestine Kaba mwenyewe. Nimeketi milioni 1 nimeshinda mimi mwenyewe. Nafurahi, si ni kushangaa. Halo. Kwa nini nikuje na 100,000 kama nimekula? Mbali view. Room number 3. Bale view. Ghorofa ya 3, mlango namba 3. Okay. Niko hapo. Jenny! Jenny! Jenny!
Shush, ni nini? Shush, neke. Ni nini shush?
Nimeshinda.
Sisi ndio hao.
Nilikwambia.
Shush, nilikwambia nini?
Nilikwambia.
Tunaomoka. Hebu ati
Nakwambia.
Uza, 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 uza. Ah, uza, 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 uza. Uza, uza.
Asante sana mama.
Umepotea ndugu.
Niko tu
Shughuli shughuli. Uko na kakitu bana, ndio maana uonekani tu. Sasa
unajua lazima kwanza
upate kakitu.
Fanya azi, cheza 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 na maadhi atuwekee kakitu.
Lazima mama.
Niwape?
Niwapatie.
Utanilipa?
Nitakulipa mama.
Aki wewe huwa unanichezea hivyo na unipei kakitu.
Tena nakupatia yote mama.
Oh, sawa.
Mam, changamuka, changamuka.
Tuwekee hii ya Morio kwa.
Mam, changamuka bana. Si ndio huyu? Wewe kinanda. Ni nini umenifanyia bwana? Eh? Wewe unaniuzia vitu gani? Nilikwambia nataka mbegu mzuri ya kupanda, vitu mzuri, wewe unaniuzia vitu.
Ni huyu.
Ndio group.
Nilikuzia vitu mzuri.
Vitu gani mzuri?
Wewe ulishindwa kuipanda penye inafaa.
Hai wewe Forester mwizi, simama twende.
Ah, kuja rafiki yangu. Wewe mama, hebu muwekee 100 hapo kwanza.
Wewe ndio unanifanya hivi. Unaniibia pesa alafu unaniambia Wewe siwezi kumstaki hiyo story hiyo.
hapa rafiki yangu. Mpatie kakitu mama.
Sasa wewe.
Wewe sasa tufanye hivi. Nyinyi wote tunaenda, wewe nyamaza. Nyinyi wote tunaenda police station, twende tuweke ndani. Hii biashara ni illegal. Wewe kwanza unauza pombe illegal na unauza masaa mbaya. Amkeni.
Hebu niachie watu wangu tafadhali. Na yule maafisa mwingine alishapitia hapa asubuhi akachukua kakitu.
Mgani?
Ngure.
Sasa twende police station, wewe useme huko police station Ngure alichukua kitu hapa. Simama twende.
Nyagoro, hebu niongezea 100 hapa kwanza.
Celestine Kamba. Karibu, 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 karibu. Karibu. Na huyu ndio
Naitwa Jeni, ni mjukuu wangu. Mtoto msichana wangu.
Karibu, karibu, karibu. Madam, sasa bila kupoteza wakati natumai mkuja na kila kitu jinsi tulivyoongea.
Nimekuja na kila kitu.
Jua kazi ni nyingi huku. Ndio.
Iko hapa.
Kila kitu iko sawa. Naona hata huyo ni wewe. Hiyo iko sawa. Sasa utaniwekea sahihi hapa. Unajua hapa. Hapa na hapa. Weka sahihi. Unajua nataka nikukabidhi zawadi yako kule.
Kabisa.
Nataka ulimwengu mzima ujue kwamba ni mchezo wa kweli. Sasa twende kule ndani nikukabidhi zawadi yako.